Yes, mambo vipi bwana? Karibu tena katika channel yetu ya Fresh Music. Bana, leo nimekuja na tutorial fupi sana na basic kabisa ambayo itakufanya wewe kama wewe upate kupata mwangaza katika hii style mpya ya music ambayo ina trend sasa hivi. Si nyingine ni mziki wa singeli. Moja ya mziki ambao una trend sana. Sasa leo nimekuja na tutorial kukuonesha basic namna gani beat ya Dogo Sajent Mapenzi Basi, jinsi gani walifanya fundamental ya binti ilivyokuwa, baadhi ya vifaa walivyotumia kupiga na namna gani walivipanga. Bwana, nisio na maneno mengi, kikubwa ni kusubscribe, kushare na kucomment, but don't forget kabisa kabisa kutucheki katika namba zetu za simu ambazo zitakuwa katika description hapo chini nimeziandika, na katika comment utakutana na hizo namba. Cha kwanza kabisa tuanze na tempo waliotumia. Biti ilipigwa katika tempo ya 158. Unaona hapa juu 158. Kitu cha pili waliipanga kodi hizi hapa. Inabidi nikuoneshe kodi ambazo walizipiga. Unaona si nyingine ni hizi. Hizi ndo kodi ambao walizipanga. Ukizitazama hapa kodi fulani simple, lakini zilicheza sana katika form of sadness, yani huzuni. Ukiachana na hiyo tena wakaja akapanga kodi hizi hapa, akatumia expand. Expand akachagua string hii hapa, bigger legato strings ikapigwa hapo. Baada ya hapo pia akuishia hapo, ikabidi apige na sasa kitu ambacho kilileta raza moja, kitu ambacho kilileta raza hiki hapa. Alitumia Purity kupiga Bless VEP hii hapa ambayo yenyewe ilikuwa inacheza hivi. Pia akaweka tena hii hapa chini. Sasa hii ya chini ilikuwa ni kama melody tu, nilipiga kuongezea, lakini baada ya hapo akaachia mzuka. Mzuka aliotumia ni huu hapa. Sikilize huu hapa. Sasa ukiwachia kwa pamoja unapata hii raha hapa. Yes, baada ya hapo akawa ameachia hivi.
Oh no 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 no. Oh no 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 no. Oh no no no. Oh no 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 no. Mi sipendi hata tugombane, itakaleta watu ndani, mi namnyamaziaga ya mapenzi, mbona tuelewani? Mi mwenzenu nimechoka jamani, kama wangu na kama mateso natoa Mungu. Mapenzi ba, mapenzi ba.
Yes, hivi ndo namna gani walikuwa wamefanya hii beat ikawa ina sound namna hii hapa. Sasa kuna vitu ambavyo bidi wengi sana waga wananiuliza. Cha kwanza kabisa ni kuhusiana na hizi sample za singeli, hususan hizi percussion zake za mizuka, waga zinaitwa, wenyewe wanaita mizuka, ndo jina ambao walilipa, ambalo kuna hizi ambazo zinalia kama hivi. Kiacha hiyo kuna huu ambao unalia hivi. Sasa hizi ziko nyingi, sio hii tu, ipo mingi sana, lakini waga inatumika kutokana na mahitaji.
Inatumika kutokana na mahitaji. Sasa kitu kimoja ambacho ni ushauri mkubwa ni matumizi ya hivi vitu. Nitakuja kueleza namna gani hii kitu inakuja inakaa katika playlist yako kama hapa, na inafiti katika tempo ambayo utaweka. Wengi sana waga wakiweka hii waga inanyoka, mingine inanyoka namna hii hapa inakuwa hivi, kwa hiyo nashindwa kuibalance ikae sawa. Nitakuja kuelekeza namna gani sasa huwa tunafanya ili hii kitu ikae katika mfumo mzuri. Sasa mimi nikushauri kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, subscribe, share na comment, waalike wana. Pia kama kuna jambo unahitaji tulifanyie video kukueleza namna gani inafanyika, usisahau kuacha comment yako hapo chini, maana yenyewe inatupa sisi mwangaza kwamba sasa watu wanahitaji tufanye kitu gani au watazamaji wetu wanapenda tufanye kitu cha namna gani. Basi nikushauri kitu kimoja bwana, chukua hizi namba 0674 57 96 53 au 069 33 140 17. Bwana, hapa unapata video za tutorial na video za mafunzo za namna gani kupiga biti za aina yoyote ile, iwe chakacha, iwe lumba, iwe baikoko, iwe singeli, iwe bongo flavor, iwe baibuda, iwe kompa, piano na zingine zingine nyingi. Pia plug yoyote ambayo wewe utakuwa unahitaji au umeiona mahala, unaweza ukanicheki au ukatucheki kwa pamoja na tukakusaidia kuipata hiyo plug kwa wakati kabisa. Pia kwa wale watakuwa wanahitaji vifaa vya music, iwe mic, sound card, computer na vinginevyo, yani midi keyboard na chochote kile vifaa ambavyo vinahusika studio, tucheki, unasaidiwa na unavipata. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, nikwambie tu asante sana.